Tiini sheria zangu na ujilinde kila wakati, sawa? Touch glove.
Ile ambayo unapigana wewe Anthony Mathias alikuwa katika staili hiyo.
Ya, hata pambano langu naingia mwaka 2008 na 9 na 10 hivi nilikutana naye, yeye ndo alinitambulisha kwenye ngumi na niliweza kumuini.
Anthony Mathias.
Okay. Kwa hiyo leo tuna nani nzuri, tuna story nzuri hapa ya wewe na Anthony Mathias. Na nakumbuka baadaye hawa Anthony Mathias na Francis Miyeyusho Chichi Mawe ilikuwa ni piga ni kupiga wakikutana hawa.
Ya. Enzi hizo yani ni walikuwa wapinzani wakubwa sana yeye na Chichimawe.
Safi kabisa. Hapa tunaangalia old school na new school. Namwangalia Michael Jordan na LeBron James. Namwangalia Michael Jackson.
Naam.
Na nani ambaye anatamba sasa hivi? Usher Raymond.
Labda Usher Raymond
Na Anthony Mathias mwenye bukta ndefu kabisa nyeupe lakini na malembo, na unaweza ukamwangalia utasema ni bondia mkongwe, lakini angalia ambacho anakifanya, na kama amepata muda wake wa mazoezi, wanasema maji huwa hayaachi mkondo, labda tanki tu liweze kupungua.
au Chris Brown.
Huyu yuko fiti, sema tu mechi zake nyingi za mwisho namuona anasumbuliwa kama na miguu.
Ndio,
Unaweza hata ukimpiga jabu hata kama haijafika, lakini utaona miguu lazima yumbe yumbe, yani akajitafute.
ndio,
Kwa hiyo ni kitu anaona kama ana tatizo vile miguu fulani hivi.
na umri nao umesogea, kwa hiyo vitu kama hivyo lazima viweze kuviona.
Yeah.
Anasukuma, hana uoga wote wa ngumi, yani mzee aliyepigwa mikuki mingi Anthony Mathias kutoka Keko. Angalia jinsi ambavyo anafanya zile zinazoita the so called basics za boxing. Aida ni kuna boxing na nini? Na ngumi au fighting.
Fighting.
Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa kidogo, unataka kucheza boxing, boxing iko namna gani? Na inaonekana ameambiwa kwa kiasi kikubwa kwamba bwana huyu ni babu, kwa hiyo wewe nenda Luqman Ramadhani utamaliza ngumi mapema. Kwa jinsi ambavyo namuona Luqman, namuona kama ameachia, amefungulia booster tokea ameanza.
Yeah.
Yes, ingawa amekuwa na tahadhari pia, ukiangalia akipiga amekuwa akai, anapiga 1 2 anatoka.
Yes.
1 2 anatoka naye akai, asimami. So kuna tahadhari fulani pia ameibeba akienda nayo kwenye hii fight.
Na hiki alichokiwa anakisema Nasibu, unakiona kwa Anthony, miguu unaiona.
Yeah.
Hata ngumi ambayo hujaona ni nzito sana, umeona miguu yake jinsi ambavyo inayumba.
Yeah.
Mapambano 70, ngumi kwenye kichwa sio mchezo. Hana punch nzito, anamwambia lete, anamwambia njoo kijana, anamwambia bwana mdogo, safi sana aliyokuwa nao.
Yeah.
Ukimwangalia jinsi alivyokaa mwili wake uone hiko. Na Aidan, umeisoma vizuri round ile ambayo inakuwa ni ya mabondia.
Yes. Naam.
Wapi kuna strength na weakness kwa mabondia wote wawili?
Of course kwa upande wa strengths nimeona Luqman alikuwa na timing nzuri sana kwa raundi ya kwanza. Timing kwenye kumkamata Anthony Mathias, lakini pia timing yake kwenye kumcounter Anthony Mathias. Kuna counter punches kama 3-4 ambazo alizipiga kwa mafanikio makubwa sana. Lakini pia alikuwa mzuri kwenye in and out. Alikuwa akiingia akipiga, alikuwa mwepesi kwenye kutoka kwenye range ya kupigwa. So ilikuwa ni round ya kwanza ambayo kwenye strength niliona Luqman zaidi alituonesha, kwa sababu round ya kwanza Anthony Mathias hakufunguka sana, so hatukumuona Anthony Mathias vizuri. Pengine round hii inaweza kutupa taswira nyingine Anthony Mathias.
Haya, Luqman akiwa anaendelea na kile ambacho ameenda nacho round ya kwanza. Anthony Mathias akiwa bado hajapeleka mashambulizi ya kutosha. Anthony Mathias anacheza mchezo wa kutega sasa, kumvuta zaidi, lakini kila mtego wake unapokwenda bado Luqman amekuwa yuko aggressive kwenda kupeleka ngumi, ingawa bado sijaona mbavu changa zikifanyiwa kazi. Shughuli bado ni ya moto kweli kweli, Aidan, na ukiweza kufuatilia Unaweza ukashuhudia au kwa mtazamaji wetu ambaye anaangalia Azam TV sasa hivi anaweza kuona kwamba mabondia hawa ni wa madaraja tofauti ambao wamekutana.
Yes.
Bondia mkongwe alikuwa katika ubora enzi zake na bondia kijana ambaye amepata mafunzo mazuri ya kuweza kupigana.
Naam.
Hii ni HB Sadik Promotion akiwa na Azam TV moja kwa moja kukuletea pambano hili ambalo ulingo umefanya nini huo mguu? Ni wa moto.
Yeah.
Sasa
Taratibu ile joto linaanza kuonekana kwenye ring.
kabisa. Ila siku zote ukimshambulia nyani mzee hakikisha umemaliza, usimwachie nafasi ya kuweza kupenyeza meno yake au kucha zake. Nasibu.
Hey.
Shughuli umeiona hiyo.
Yeah.
Na Anthony amekuwa akipigwa ngumi na ukubali, amekuwa mjanja kuonyesha kama hajaingia
Yes. Ni mind games.
Stop! Stop, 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 stop.
Ni mind games. Anajaribu kumnyong'onyesha mpinzani wake ajue kwamba ahisi kwamba ngumi zake hazina madhara yoyote kwa Anton.
kabisa. Yuko kwenye kona.
Stop!
Round imekamilika, alichukua mikanda.
Mara mbili. Ni bondia ambaye alikuwa fai, ni bondia ambaye alikuwa anajua. Sema hapa tu na fly kumuona anaweza kumpa challenge Luqman. Yaani japo najua atapoteza hii pambano, lakini naona kabisa anampa dogo wakati mgumu, anampa maswali ya kujiuliza.
Naam, miaka 44.
Yaani bado yupo katika hali nzuri. Miaka 44.
Miaka 44 kwenye ring. Muda kwa mujibu wa Boxing ana 39 nafikiri sasa hivi.
Haya. Ni shughuli kweli kweli. Lakini wakati mwingine nafikiri kwamba unapopata mapambano mengi nayo yanakuongezea umri.
Yeah.
Kwa sababu unakutana na kila aina ya ngumi.
10, yeah, kweli.
Na hii ni matchup ya ni kama mtu na mzazi wake. Miaka 44 kwa miaka 47 ni umri ambao kwa 44 kwa Anthony Mathias, 27 kwa Luqman.
44 kwa Luqman.
Ni kama mtu na babake.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Anamwambia piga. Kinachonichekesha ni kama Mathias anamwambia au anamfundisha kwamba eneo gani unatakiwa upige vizuri. Lakini kama anavyosema Nasibu, ni burudani ambayo tunaipata katika pambano hii. Na hapa kwa jinsi tulivyokwenda, tunamsubiri hapa Stumai Muki baada ya pambano hili.
Yeah.
Mambo yameenda spidi sana, na ukiweza kuangalia pambano games zimekatika, lakini bado kuna Hamza Chanjo na Isa
Situmai Mungu.
Hamza Mchanjo na Isa Molel pia.
Molel. Hiyo ni ngumi pia
Kijana mwingine wa Master Kinyogoli.
Yeah, ngumi.
kabisa.
Yeah.
Mbinu anazo nyingi. Angekuwa ni bondia ambaye ana umri sawa na Luqman na anapelekewa kama ambavyo anapelekewa Anthony Mathias, tungekuwa tushamaliza game.
Kweli.
Lakini kuna vitu vingi anavyofanya Mathias. Anapunguza kasi, anapiga hewa, anang'ata meno. Vyote vipo humo ndani
Mimi na enjoy kumuona Anthony.
kabisa.
Yeah.
Anamwambia lete. Hapa ni raha tu. Natamani kama kungekuwa kuna game moja ya Anton na Chichi Mawe, kama uzito bado uko sawa.
Na Chichi uko juu sana.
Kapanda sana sasa hivi.
Na kilo 52 sijui.
Kilo 51, 52 chini sana.
Shughuli ipo. Imekubali. Anthony Mathias anasogea nyuma, anapeleka na kurudi nyuma, anacheka. Huyo ni Anthony Mathias wa kizazi kile. Anapelekewa ngumi, unaona kama anadondoka, lakini bado mpaka atakaposema nimechoka, ujue shughuli kweli imeenda. Burudani ambazo tumezikosa kwa muda mrefu. Luqman ni kama anajiuliza, imekubali hiyo, anacheka, anashindwa kumalizia. Kweli nimeamini kudondosha mbuyu kuna kazi yake. Ipo namna ambayo inatakiwa ufanye ili udondoshe mbuyu.
Zimekuwa landed, zimetua kwenye kichwa cha Luqman.
Cha Mathias
Lakini pia Mathias Anton amekuwa na defense nzuri sana, amekuwa akipisha ngumi vyema, amekuwa akitengeneza angles za kushambulia, amekuwa mjanja na mwepesi kwenye kutoka kwa haraka kwenye punching range mara baada ya kuwa amepiga ngumi. So imekuwa ni round ambayo kwangu
Yaani kuna maswali ambayo namuona Luqman anaulizwa na yeye anayajibu. Yaani ni kitu ambacho anapata upinzani mkubwa yani. Yaani kuna vitu ambavyo mwenyewe mule Luqman anajifunza kupitia Anthony Mathias.
kabisa. Na mara nyingine wewe unajiuliza Mathias anawafundisha wakina nane kama yupo katika uwezo wa namna hiyo na staili yake ya kupigana, na uhakika kama anatengeneza vijana basi watakuwa katika ubora wa hali ya juu.
Kabisa.
Luqman anapeleka Mathias anarudi, anamvuta,
Bado ana footwork nzuri. Anaenda kushoto kulia, anahama.
akae upande mmoja
Akifosiwa anahama, anakwepa. Ina maana angekuwa sio mjanja na kwa jinsi alivyochoka angekuwezea panchi zote anazopigwa pambano lishaisha muda mrefu. Sema naye anajitahidi kumchosha, yani anamchosha yani. Zikimpata poa anacheka, anajipanga upya, anakwepa, anapiga. Yani ni vitu ambavyo hata Luqman naye anajijenga yani kucheza na mkongwe.
kabisa. Na ameanza tofauti Luqman round hii, tofauti na round nyingine. Alikuwa anashambulia zaidi, lakini naona kama kuna umakini fulani umeongezeka na kitu anachokitafuta kwamba kwa nini nampata lakini adondoki.
Adondoke.
Luqman anaendelea kusukuma Anthony Mathias.
Luqman ngumi zake hazipigi kwenye target inayotakiwa.
Okay.
Kwa sababu Anthony miguu yake, unaona miguu yake haiko vizuri.
Umeona kabisa.
Yaani miguu yake haiko vizuri. Kwa hiyo yani ukidili naye tu.
Na ameukataa, nimeona ameukanyaga mguu.
Yeah.
Umegundua kitu muda mrefu sana hivi.
Yaani miguu yake haiko vizuri.
Kuna mguu.
Yaani ukiwini tu yani kumgusa tu mara mbili mara tatu lazima ashuke.
Okay. Aidani kuna la kujifunza hapa. Kwa Mathias kuna la kujifunza kweli kweli. Kwa sababu hata recovery yake angekuwa mwingine angekuwa na papara. Lakini ametake muda wake. Akautafuta mguu kwanza, akaukanyaga kwenye ulingo. Kaona huko sawa, kaendelea. Aha. Anthony Mathias yuko off guard kabisa, lakini anachezesha kichwa, anachezesha mwili. Luqman anatafuta, anamwambia sawa, piga tena vizuri. Bado anakwenda raundi ya 4 hiyo. Punch yake nayo imeonekana. Aida, umekuwa kimya. Haya.
Anthony Mathias ameadjust kutokea kwenye raundi iliyopita, lakini kikubwa nimeona ni amekuwa akimove sana. Yani moja kati ya mambo ambayo nimeona na hii ndio ile knockdown.
Aha.
Yes, ilikuwa knockdown ambayo ni matokeo ya combination.
Shughuli hiyo raundi ya 5 katika pambano hizi ambazo naziona kabisa mwendo wake ni raundi 6. Raundi 6 ndio tunazosubiri. Je, Anthony Mathias atarudisha, atamaliza raundi zote 6 au pumzi itakatikia eneo moja la katikati?
Kwa pumzi uko vizuri.
Mwili ndio unaweza ukakataa.
Yani mwili labda, lakini pumzi
Kuna mguu wake wa kulia akiunyanyua vibaya kaweza kurudi katika nani, kwa sababu aliunyanyua, alirusha ngumi nzito ambayo iliondoa paka mguu wake.
mguu wake.
Naona mguu wake wa kulia umekuwa na matatizo. Haya, kumbuke leo hii pambano kubwa kabisa hapa ni Ibrahim Class Mawe dhidi ya Su, lakini pia Profesa Bongani leo hii atakuja kufundisha mwanafunzi mwingine au tayari atakuwa amegraduate, anakutana na Fadhili Majiha. Mapambano yote haya, lakini pia mwanadada Stumai Buki atakutana na Imanshi Lagav
Rango.
kutoka India huyo.
Rango.
Lango. Sio Imashi tena.
Ni Himashi Rango.
Ni Lango.
Rango.
Safi kabisa. Imekubali hilo. Piga body punch, anamwambia piga tena. Anthony Mathias, kama ukiwa bondia utakereka. Sawa. Unapiga ngumi nyingine. Piga ngumi nyingine, anamwangalia. Nilishai kuona ngumi ilichezwa Diamond Jubilee, ilikuwa ni marehemu Chiwa Liston na Mada Maugo.
Yeah.
Kwenye kona kama hiyo hiyo, Mada akawa anahesabu kwamba ameshinda. Chiwa Liston akauondoa mguu wa kulia, Maugo akajaa yeye kwenye kamba. Lakini wakati anaondoka sasa atakumaliza. Promoter mmoja wa zamani ambaye alikuwa upande wa Maugo akaenda akauvuta ule mguu wa Chiwa, akajua kwamba hapa mambo yashaisha. Moja ya vituko sana ya ngumi zilizokuwa zikicheza katika giza wakati huo, lakini shughuli ilikuwa imeshakwisha.
Yeah.
Na Maugo wakati huo alikuwa Maugo wa moto kweli.
Maugo alikuwa hafai.
Haya, peleka ngumi kwenye kona hiyo. Bado simuelewi Lukman na kona yake kila anavyorudi, nini kinachomfanya ashindwe kumaliza? Labda Nasibu nisaidie wewe ambaye unajua situation ya ulingo. Sisi tunaangalia, lakini katika hali ambayo tunaiona kabisa kwamba Anthony Mathias anapaswa kuwa tayari ashaondoka katika ulingo. Nini kinamshinda?
Unajua ndio anasema kuna nyakati.
Aidan amefika raundi ya 6 Anthony Mathias. Na swali tumekuwa tukijiuliza hapa.
Yes, nafikiri labda ni uvumilivu wake, lakini kubwa nafikiri ni kukosa zile stadi za umalizaji kwa kijana Lukman. Nafikiri ni hicho, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya muda alikuwa akifanikiwa kumkamata vyema Anton, lakini uchaguzi wa punches zake ukawa haufanyi sawa sawa na kumfanya ashindwe kumletea shida Anthony Mathias. So nafikiri ni kutokuwa na stadi nzuri za kumalizia kwa Lukman, lakini pia uvumilivu wa Anthony Mathias ndio ambao umeipeleka hii fight distance mpaka muda huu.
Anthony Mathias tofauti na raundi zile za kwanza imekubali hiyo, lakini umemwona kwenye raundi hii Mathias ameingia mikono ikiwa ina gadi zaidi. Na umeona mikono yake sasa hivi inapanda kuliko pale ilivyokuwa mwanzo.
Lukman kwa raundi hii anayocheza anacheza sahihi. Sema tu anatakiwa tu aongeze target zake zile. Lakini raundi anaicheza kama inavyotakiwa, kumlazimisha.
Asiumuke, yani asije
Yani mlazimishe. Lakini tu ujue unakopiga kuwe na uhakika.
kabisa. Anthony Mathias kwa unayeangalia TV ni huyo mwenye bukta nyeupe ambayo ina michirizi ya dhahabu pembeni, na Lukman ni nyeupe tupu. Napiga combination, anamwambia safi kwenye tumbo, bado niko vizuri. Niko vema tu, niite babu niite nani, lakini niko vizuri kabisa. Na hili ni fundisho kwamba mabondia kama utajitunza na kuweza kukaa ukitilia mkazo mazoezi yako, mchezo wako unaokupa ugali, unaweza ukacheza muda mrefu. Na Anthony Mathias ambacho amekizungumza ni kwamba labda tu ni kukosekana kwa muda mrefu kuto kupata mapambano na tatizo la huo mguu wake ambao tunauona hapa, kwa sababu kile ukiangalia kama angekuwa na ubora au angekuwa na hiyo ule mguu huo, lakini anakuwa mjanja ili asidondoke kwenda kwenye kamba.
Yeah. Huyo.
Umemwona tayari kasharigain.
Na ndio maana nikasema pia stadi za umalizaji za Lukman, kama pia kamkamata, kapiga ngumi mbili tatu chini kwenye tumbo akaacha, hakuwa na follow up yoyote.
Yeah. Namwacha.
So kwa bondia ambaye labda pengine ana stadi nzuri za kumalizia fight, labda Anthony Mathias asingefika distance.
Anthony Mathias bondia alipigana mapambano zaidi ya 70 ya ngumi za kulipwa, hatujahesabu amateur. Leo hii anacheza na bondia ambaye Amecheza mapambano takriban 10 na ngapi? Haya, amefika sasa.
Na Anthony Mathias career yake kama bondia ngumi za kulipwa imedumu kwa miaka 22 tangu mwaka 2001 mpaka leo bado anakanyaga mguu kwenye ring.
Angalia tarehe na mapambano aliyokuwa akipigana.
Anacheza.
Ilikuwa mfululizo sana. Naam. Game imekwisha. Kuna jambo tumejifunza Nasibu hapa kwenye ngumi hii.
Yeah.
Ni nini ambao tumetoka nalo kwa mabondia vijana, lakini mabondia ambao pia walikata tamaa na walikuwa na uwezo?
Kujitunza, kitu ambacho nilichokiona hapa ni kujitunza.
Matokeo kutoka kwa majaji ninayo mkononi kwangu hivi sasa na ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Habibu Mkarafu, yeye ametoa pointi 60 kwa 53. Judge namba 2, Judge Monica Mwakasanga, yeye ametoa pointi 60 kwa 53. Judge namba 3, Judge Modes Rashid, yeye ametoa pointi 60 kwa 53. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi ni kutokea Red Corner, Luqman Ramadhan.
Bado tumekaa sawa mpaka sasa hivi.
Ya, hamna kona kona. Kona.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.